Bwana Yesu asifiwe sana, mtakatifu wa Mungu. Karibu tujifunze siri hii ambayo Mungu amenijulisha siku hii ya leo. Unaona huu mfuko hapa una nguo. Hizi nguo Mungu amenipa siri siku hii ya leo, nitazichoma hapa na wewe utaelewa. Sasa kabla hatujaanza, tumkaribishe Roho Mtakatifu. Bwana Yesu, asante, ninakushukuru kwa wema wako na fadhili zako. Asante kwa neema ambayo Mungu umenipa hata kunijulisha siri hii, ili nisiangamie bali niweze kuingia kwenye ufalme wako. Asante kwa kuwa unanipenda. Asante Roho Mtakatifu kwa kunijulisha kweli yako, katika jina la Yesu Kristo, amen. Haleluya. Sasa Mtakatifu wa Mungu, leo nataka nikupe siri ya haya mavazi yako hapa, nitakuonyesha. Tuanze na neno la Mungu, maana kweli yote tunaitoa kwenye neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 22 mstari ule wa 5, imeandikwa, mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume, wala mwanamume asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako. Kwa hiyo tunamchukiza Mungu tunapovaa mavazi ya kike, tunamchukiza Mungu na wanawake wanapovaa mavazi ya kiume. Haleluya. Sasa wengi leo wanavaa mavazi ya wanawake wanaume, na hawajui kama wamevaa mavazi ya wanawake. Kama mimi ambavyo nilikuwa navaa mavazi ya wanawake pasipo mimi kujua kama navaa mavazi ya wanawake, mpaka Roho Mtakatifu alipokuja kunifunulia hii siri. Haleluya. Na mimi nimeona nisiwe mchoyo, niilete na kwako wewe mtakatifu wa Mungu, ili na wewe ujue. Yawezekana na wewe unavaa mavazi ya wanawake, lakini hujui kama unavaa mavazi ya wanawake. Haleluya. Maana neno la Mungu linasema mwanamume asivae mavazi yampasaye mwanamke. Haleluya. Kumbe yako mavazi ya wanawake, mwanaume hapaswi kuyavaa hayo. Ukiyavaa hayo ni machukizo. Na wanawake vile vile hawapaswi kuvaa mavazi ya wanaume. Ukiyavaa hayo mavazi ni machukizo. Sasa mimi ni mchungaji, nilikuwa ninavaa mavazi ya mwanamke, maana yake mavazi ya kike, na mimi nilikuwa sijijui. Sasa utaelewa hapa na nitakuonyesha haya mavazi, na wewe wenda unavaa haya mavazi ya mwanamke na ni mchungaji, mwinjilisti, nabii, mtume, na unatumika madhabahuni na umeyavaa mavazi ya wanawake. Yawezekana wewe ni mtumishi tu wa Mungu, mwimbaji, au ni mtumishi tu wa Mungu, na wewe unavaa haya mavazi ya kike. Sasa Mungu leo mimi amenionya. Haleluya. Nitakusimulia namna ambavyo amenionya. Asubuhi ya leo nimeamka saa 12, nimepigiwa simu na mtumishi mmoja wa Mungu, anaomba, waombaji wa hapa kanisani. Ananiambia, mchungaji, nimeonyeshwa kitu cha ajabu sana, lakini nikawa na sita kukwambia, lakini nikawa nasisitizwa mwambie. Haleluya. Nimeambiwa kwamba mchungaji, unavaa mavazi ya kike, na hayo mavazi ya kike nikawa nimeletewa na nikaonyeshwa hayo mavazi ya kike. Haleluya. Maana neno la Mungu linasema tusivae mavazi yampasayo mwanamke. Sasa nikawa nimeonyeshwa, mchungaji, unavaa mavazi ya kitenge, hayo ni mavazi ya kike. Aliponiambia tu tap. Unajua Roho Mtakatifu, wengi leo wamemzimisha Roho Mtakatifu, hawamsikilizi tena Roho Mtakatifu. Lakini ujumbe wowote wa Mungu ukipewa tu unajua huu ni ujumbe wa Mungu, kwa sababu kunakuwa kuna connection. Haleluya. Sasa wengine wanapewa ujumbe wa Mungu, lakini kwa sababu hawana connection, hawana uhalisia wa kumsikia Roho wa Mungu, unaposikia ujumbe kutoka kwa mtu mwingine unaambiwa ngoja niulize kwanza. Haleluya. Lakini nilipoambiwa, Roho Mtakatifu akanithibitishia kwamba ujumbe huu ni mimi ninayekupa na inatakiwa utubu. Juzi nilikuwa nimeingia kwenye maombi kumwambia Roho Mtakatifu, ni dhambi ipi ambayo bado sijaitubia?
Ambayo inaweza kanizuilia kuingia mbinguni? Ni dhambi ipi? Au mlango upi bado uko wazi? Mimi niko tayari kufanya chochote kile utakacho. Maisha yangu nimemkabidhi Kristo. Roho Mtakatifu ndiye kiongozi wetu, lakini watakatifu wa Mungu wengi wamemzuia Roho Mtakatifu kuwaongoza. Nitakusomea hapa utanielewa sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa aliponiambia mimi kweli nina mavazi ya kitenge. Sasa mtakatifu wa Mungu, kanga ni vazi la mwanamke, na hata linapotengenezwa linatengenezwa kwa ajili ya mwanamke. Kitenge kinatengenezwa kwa ajili ya mwanamke, na hata wanaotengeneza wanatengeneza hilo vazi kwa ajili ya mwanamke. Lakini leo hii watumishi wa Mungu tumenunua kanga, tumetengeneza mashati, tumenunua vitenge, tumetengeneza mashati. Tunatengeneza mashati vazi la wanawake, sio vazi la wanaume. Leo hii ukipita barabarani ukivaa kanga watu watakushangaa, au ukivaa kitenge mwanaume watu watakushangaa, kwa sababu sio vazi la mwanaume, ni vazi la mwanamke. Haleluya. Sasa leo hii sijui hili jambo limeanziaga wapi. Tumekuwa tunanunua vitenge, tunashona sare. Mwanaume, mama anashona gauni na baba wewe unashona kitenge, unashona shati. Haleluya. Kama ambavyo mimi nilikuwa nimeyashona haya. Haya hapa nitayatoa hapa yote, na leo nitayachoma hapa moto ili uweze kuyaona. Yako mengi, yako kama matano hivi hapa. Haleluya. Sasa hizi nguo mimi nilikuwa sizivai. Kila nikitaka kuzivaa hizi nguo ni muda mrefu sana. Haleluya. Kuna miezi sasa, kama inaenda kwenye miezi sasa, karibia miezi 7-8. Haya mavazi mimi siyavai. Lakini yalikuwepo tu yako ndani. Kila nikitaka kuvaa huku ndani kuna goma. Kila nikitaka kuvaa huku ndani kuna goma. Lakini kama vile nilifungwa fulani. Haleluya. Sasa Mungu amemtumia mtumishi mwingine kumjulisha haya maono. Sasa wengi unaweza ukaambiwa dhambi unayoifanya na mtu mwingine. Tumekuwa tuna tabia kudharau waamini, wachungaji. Mungu anamtumia kila mtu. Haleluya. Sasa watumishi wa Mungu wengi leo tuna tabia ya kumzimisha Roho Mtakatifu. Fungua kitabu cha Matendo, Matendo ya Mitume sura ile ya 7, nikuonyeshe namna watakatifu wa Mungu wanavyomzuia Roho Mtakatifu. Matendo ya Mitume sura ile ya 7 mstari ule wa 51 imeandikwa, enyi wenye shingo gumu, msiotahiriwa mioyo wala masikio, siku zote mnampinga Roho Mtakatifu. Siku zote mnampinga Roho Mtakatifu, kama baba zenu walivyofanya, na ninyi ni vivyo hivyo. Kumbe kuna watu wanampinga Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu kuna ujumbe anaachilia, kuna maelekezo anasema, lakini wengi tunampinga Roho Mtakatifu. Haleluya. Maana hata mimi nilikuwa na uwezo wa kumpinga Roho Mtakatifu, ningesema hamna kitu kama hicho, haya mavazi nisingeyatoa. Haleluya. Lakini ni kweli neno la Mungu linasema mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume. Nikuulize wewe mtakatifu wa Mungu, kanga zimetengenezwa kwa ajili ya mwanaume au mwanamke? Okay. Vitenge vimetengenezwa kwa ajili ya mwanaume au mwanamke? Naomba jibu. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini jibu lako ni hili. Vitenge na kanga vimetengenezwa kwa ajili ya mwanamke. Sasa wewe mwanaume ulianzia wapi kushona mashati na kuyavaa? Haleluya. Kuna uvuvio wa adui, lengo tu tuwe machukizo mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hivi ni vitenge, haya ni mashati ya vitenge. Hili unaloliona hili, Hili shati unaloliona hili, mimi nilitengeneza sare na mke wangu hili. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni kitenge cha kike. Hivi vitenge vya wanawake. Lakini leo ukiangalia watumishi wa Mungu hivi tunashona mashati ya vitenge. Kumbe haya mashati ya vitenge, hivi vitenge vimetengenezwa kwa ajili ya wanawake. Ni vazi la wanawake, sio wanaume. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa wewe ambaye unapinga, endelea kupinga, lakini mimi ndio ninakueleza. Haleluya. Unaona shati lingine hilo hapo, kitenge hicho. Bwana Yesu asifiwe.
I say, yaani jamani, Roho Mtakatifu huyu ni mzuri sana. Yaani Roho Mtakatifu ni mzuri, ni mzuri kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona hilo shati we? Unaona hilo mtakatifu wa Mungu? Hilo ni kitenge cha wanawake, wanaume na sisi tunavaa. Hii kwa moto vyote na vichoma moto, na wewe ushuhudie kabisa uone. Nadhani kwa wale wanaofuatilia Facebook, hili shati watakuwa wameliona hili. Nilishawahi kulivaa hili Facebook na nikapiga picha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni nzuri wala hamna shida. Sasa unaweza ukaniambia kwamba sasa kwa nini unachoma moto? Kumbuka haya ni mashati, huu ni mshono wa kiume. Ningempa mke wangu awe anavaa. Haleluya. Ningempa mke wangu awe anavaa, lakini huu ni mshono wa kiume, hata yeye kumpa sasa haitakiwi. Haleluya. Kwa hiyo anatakiwa nini? Yachome moto. Na siwezi kumpa mtu akayavaa haya, hata kama mtu hana nguo, kwa sababu hili ni vazi la mwanamke. Sasa napompa mtu hata kama hana nguo, tayari nimempa kitu ambacho sio kizuri. Ikitokea anakufa, shetani atamshtaki. Kwa hiyo mnaweza mkaniambia, mchungaji, mbona kuna watu hawana nguo na wewe unachoma? Sio vazi zuri. Usimpe mtu kitu kibaya, mpe mtu kitu kizuri kama kweli umeamua kutoa msaada. Bwana Yesu asifiwe. Hilo hapo shati. Unaona vitenge hivi? Ninakuonyesha mashati ya vitenge ni mazuri. Unaona Bwana mtakatifu wa Mungu. Haleluya. Haya unavaa, haya unahubiria injili safi kabisa, lakini ni vazi la wanawake, sio mavazi ya wanaume. Shetani muongo sana. Unaona lingine hilo? Hey, tena hiki ndio kile kitenge kile wanaita wax. Hii wanaita wax. Kizuri hiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiki vizuri sana. Tena hiki nilinunua nchi ya Jamhuri ya Afrika ya Kati. Hii nilinunua Jamhuri ya Afrika ya Kati. Hiki kitenge nacho nilinunua Jamhuri ya Afrika ya Kati. Hiki kitenge nacho nilinunua Jamhuri ya Afrika ya Kati. Haleluya. Hivi nilinunua Jamhuri ya Afrika ya Kati hizi nguo. Hivi vitenge hivi. Nikaja nikashona na mke wangu hilo, nikaja nikashona na mke wangu hilo, nikaja nikashona na mke wangu hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hii, yaani hizi zote hizi nilishona mimi na mke wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ni vazi la kike. Sasa ni neno la Mungu, sio mimi. Usivae mavazi yampasaye mwanamke. Sasa lazima uyajue mavazi ya mwanamke ni mavazi gani. Lazima uyajue mavazi ya mwanaume ni mavazi gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunaingia kwenye hatua sasa ya kuzichoma moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaingia kwenye hatua ya kuzichoma moto. Kama unavyoziona, mtakatifu wa Mungu, nataka nikuonyeshe unavyozichoma moto. Maana unaweza ukasema kwamba mchungaji bwana hajachoma moto. Zinaungua. Choma moto, zinachoma moto. Yesu anawapenda majasiri kama simba, watu ambao wako tayari kupokea mabadiliko. Yesu ndio anawataka, sio watu ambao Roho Mtakatifu anasema lakini wamekuwa ni watu wa kung'ang'ania vitu viharibikavyo kama hivi. Wengi leo tumekuwa ni watu wa kumpinga Roho wa Mungu. Roho wa Mungu anatupenda, ndio maana anatujulisha hizi siri. Tumebakia tu kusoma maandiko kwamba usivae mavazi yampasayo mwanaume, usivae mavazi yampasayo mwanamke, na huku kumbe tunayavaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Imani pasipo matendo imekufa. Imani yatakiwa iambatane na matendo. Mtakatifu wa Mungu, zinachomwa hizo.
Wax hiyo inachomwa moto hiyo. Oh, hehe. Yesu ni mzuri sana. Amina. Mungu ni mwema. Mungu akubariki sana, mtakatifu wa Mungu. Ubarikiwe sana. Amen.